Hii ni BACT TV.
Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji wa BACT TV. Leo ni siku njema ambayo tumepata kibali mbele za Mungu kuongea na mtumishi wa Mungu, mwenyekiti wa baraza la BACT Taifa ambaye yuko ziarani mkoani Arusha. Ziara hii ilikuwa ina lengo la kusimika viongozi wa BACT mkoa wa Arusha, lakini pia kupokea wanachama wapya wa BACT mkoani Arusha. Ziara hii imekuwa ina mafanikio makubwa kwa BACT, maana tumepata wanachama wapya zaidi ya 40 katika mkoa wa Arusha. Hakika ni ziara njema mkoani Arusha. Na leo tuko na mwenyekiti. Lengo kubwa la kuwa na mwenyekiti katika kipindi hiki, kwanza atuambie maana halisi au nini maana ya BACT. Tumekumbana na maswali mengi kwa watazamaji wetu wanaotufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii wakiuliza BACT ni nini. Sasa leo tuko na mwenyekiti ambaye atatuelezea BACT ni nini. Bwana Yesu asifiwe mwenyekiti.
Amen.
Ninalo swali moja kubwa ambalo nimelipata kutoka katika mitandao yetu ya kijamii.
Naam.
Watu wanataka kufahamu BACT ni nini?
Ndio. Kwanza kabisa napenda watu wafahamu kwamba mimi naitwa Balozi Dr. Richard Godwin Magenge, ni mwenyekiti wa baraza linaitwa Born Again Charismatic Council of Tanzania, yani BACT. Kama ambavyo umeniuliza BACT ni nini? BACT ni baraza linalowakusanya watumishi wa Mungu nchini Tanzania, hasa wale wanaoamini uvuvio wa Roho Mtakatifu. Maana yake wanaoamini ndoto, wanaamini maono, wanaamini kutembea katika Roho Mtakatifu hasa katika zama hizi. Hilo ndio baraza letu linaloitwa BACT, yani Born Again Charismatic Council of Tanzania.
Ukiwa kama mwenyekiti wa BACT, unawapataje wanachama wapya?
Ndio. Sisi tunawapata wanachama kwa namna kuu tatu. Namna ya kwanza tunawapata wanachama kwa kutokea bodi ya wadhamini, yani wanachama waanzilishi. Kuna watu ambao wameanzisha baraza hili, wale ambao wamelisajili. Kwa hiyo wale ni wanachama waanzilishi. Lakini pili, tunapata wanachama kwa njia ya ushiriki. Kuna wanachama ambao ni wanachama wa baraza letu kwa ushiriki, ni wale mababa wa Injili, wanathiolojia na watumishi wa Mungu wale ambao wameitumikia Injili, ambao watakuja kwenye baraza letu kutufundisha sisi watumishi wa Mungu maadili, lakini pia vile vile na kutufundisha namna ya kutembea katika Roho Mtakatifu katika zama hizi, kwa sababu tunaamini kwamba huwezi kuwa mtumishi wa Mungu bila elimu. Hata kama unaweza kwa mtembeo wa Roho Mtakatifu, lakini elimu ni kitu bora zaidi. Kwa hiyo hiyo namna ya pili ya kuwapata wanachama, kwamba tunawapata wanachama kwa njia ya ushiriki wa makongamano, seminars, na wale watakao kuja kutufundisha sisi. Lakini namna ya tatu ya kuwapata wanachama ni kwa kujiunga. Kuna wanachama ambao tunawapata kwa kujiunga, wanaamua kuja kujiunga kuwa wanachama wa baraza letu, na hawa ni lazima wawe watumishi wa Mungu wa huduma tano, yani wawe mitume, manabii, wachungaji, walimu pamoja na wainjilisti. Hawa ndio wanaruhusiwa kuwa wanachama wa baraza letu kwa kujiunga. Kwa hivi ndivyo namna ambavyo tunawapata wanachama.
Katika nchi yetu ya Tanzania kuna mabaraza mengi.
Ndio.
Wewe kama mwenyekiti unakumbana na mvutano wowote kutoka kwenye mabaraza mengine juu ya uwepo wa baraza hili la BACT?
Mvutano kati ya baraza la BACT na mabaraza mengine tunaweza tukasema upo. Kuna huo mvutano wakati ya baraza letu na mabaraza mengine kwa sababu sisi tunawapata wanachama ambao wanahamia kwenye baraza letu kutokea kwenye mabaraza mengine. Tuna wanachama ambao wamehamia kwetu kutoka CPCT, kwa sababu CPCT ndio baraza kubwa ambalo linatambulika katika nchi yetu lililosajiliwa. Alafu kuna TEKI, kuna mabaraza ya dini zingine, lakini mabaraza ambayo yamesajiliwa hasa kwa ajili ya imani hii ya Wapentekoste ni CPCT pamoja na BACT, yani Born Again Charismatic Council of Tanzania. Baraza letu sisi limesajiliwa kiserikali. Mvutano tulionao ni huo tu kwamba kuna wanachama wanatoka baraza lingine na wanahamia kwetu sisi. Kwa huo ndio mvutano ambao tunapata. Lakini the rest bado hatujaona mvutano wa mabaraza mengine kwa sababu viko pia vibaraza ambavyo havijasajiliwa. Sisi hatuoni kama ni threat kwetu au ni vinaweza kutusababishia mvutano kwa namna yoyote. Yeah.
Kwa sasa mipango ya BACT ikoje?
Mipango ya BACT kwa sasa ni kwamba sasa tuna mipango mikuu miwili. Kwanza tuna mpango wa muda mfupi na tuna mpango wa muda mrefu. Lakini nieleze tu mpango wa muda mfupi wa taasisi yetu ya BACT kwa sasa ni kwamba mpango wetu ulionao sasa kwanza ni kuwa na wanachama. Tunatamani baraza letu la BACT kuwa na wanachama kwa phase 1, tunataka kuwa na wanachama 50 kila mkoa, yani wale ambao wamejisajili just 50 kwenye mikoa yote Tanzania nzima.
Tanzania ina mikoa 31 kwa sasa. Kwa hiyo tunatamani kila mkoa uwe na wanachama 50 ili tutimize wanachama 1500 kuwa wanachama wa BACT kwa nchi nzima. Na tunaamini kwa uongozi ambao niko nao pamoja na kamati tendaji ambao Mungu amenipa, nina uhakika kwamba huu mpango wetu wa kuwapata wanachama tunawapata. Jana tumetoka Arusha, tumepata wanachama 48 ambao wamejaza form siku ya jana. Kwa hiyo tuna uwezo wa kuwapata wanachama kwa njia hiyo, na huo ndio mpango wetu. Lakini mpango wa pili wa muda mfupi, tunatamani kuwa na ofisi. Tunatamani kuwa na ofisi ya viwango vya kutisha kabisa ya baraza letu la BACT katika nchi yetu ya Tanzania. Na ofisi zetu zitakuwa Dodoma. Kwa sasa tuna ofisi ndogo tunaitumia pale Bahari Beach jijini Dar es Salaam. Na huo ni mpango wa pili. Mpango wa tatu ambao tuko nao wa muda mfupi ni kufungua TV. Tunatamani kuwa na BACT TV, kanisa la taifa. Tunatamani kufanya hivyo kwa sababu mitume na manabii, wachungaji, walimu, wainjilisti wengi wana ndoto za kuonekana kwenye TV, lakini hawaonekani kwenye TV kwa sababu hawana uwezo wa kumiliki TV yao wenyewe. Lakini kwa mkusanyiko wetu sisi kama taasisi tumeona tuanzishe BACT TV, kanisa la taifa. Kwa huo ni mpango wetu wa pili. Na mpango wetu wa tatu ambao tuko nao kwa sasa ni wa kuhakikisha tunanunua vifaa. Tunanunua vifaa vya kutuwezesha kufanya shughuli za kiofisi. Tunatamani kununua mashine za kuprinti vitabu, kuprinti mabango, ili watumishi wa Mungu walio wanachama, hata kama wana hela ndogo, lakini wana mikutano kwenye makanisa yao, wanataka kuprinti mabango, vitabu na nini, waje waprinti kwenye mashine zao kwenye baraza letu. Na huu ndio mpango ambao tuko nao kwa sasa ili kulitangaza na kuliendeleza baraza letu.
Ziara ambayo umeianza mkoani Arusha ina mwendelezo kwa mikoa mingine au ulikopo tu ni ziara kwenda kufanya tu mkoa wa Arusha kwa kipindi hiki?
Okay. Ziara zangu mimi ninatembea nchi nzima. Nilianza Arusha, hatukumaliza ajenda za Arusha, nimerudia tena Arusha. Baada ya kumaliza Arusha naenda Mwanza. Baada ya kutoka Mwanza nitarudi Dodoma. Baada ya kutoka Dodoma nitaenda Morogoro. Baada ya kutoka Morogoro nitaenda Iringa. Baada ya kutoka Iringa tarehe 20 mwezi wa pili nitakuwa Bukoba, Kagera. Kwa hiyo hizi ni ziara ambazo nafanya ili kusajili wanachama wapya na kuwatambulisha wanachama baraza letu. Kwa hiyo ziara hazijakoma, nitatembea nchi nzima kuhakikisha baraza letu linapata wanachama. Si tu wanachama bali wanachama bora, yani wale watumishi wa Mungu wenye nia, wenye kusudi la kufanikiwa katika utumishi wa Mungu walionao. Kwa hiyo nina uhakika ya kwamba ziara zangu bado zinaendelea. Sasa hivi naomba Mwanza wajiandae kwa sababu tarehe 30 mwezi huu nitakuwa jijini Mwanza kwa ajili ya mkutano mkubwa wa taasisi yetu ya BACT, yani Born Again Charismatic Council of Tanzania. Yeah.
Kiatu hiki cha uwenyekiti kinakutosha?
Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya mimi kuwa kiongozi wa taasisi hii kwa sababu ninajua uwezo ninao, nguvu ninayo, nia ninayo. Haya maneno matatu ni vitu ambavyo mimi vimekuwa vikinipa nguvu sana ya kuendesha hii taasisi. Mimi kama mimi, upinzani ninaopata upo, lakini wote ambao wanapingana na mimi ninasema kama Yesu, watashindana lakini hawatashinda. Nina uhakika kwamba Mungu amenipa taasisi hii niifikishe mahali. Upinzani ulioko ni mkubwa, napigana na wazee, napigana na vijana, napigana na baraza mengine, napigana na vijibaraza ambavyo vinataka kusajiliwa. Kwa hiyo kwangu mimi kushindana sio part ya uongozi wangu katika taasisi. Baada ya kuyasema haya, nakushukuru sana na Mungu akubariki. Amen.
Amen. Asante sana mwenyekiti wa BACT Taifa. Bila shaka watazamaji wetu wamepata mambo mengi kuhusiana na BACT. Wameifahamu BACT na kufahamu mipango ya BACT. Mpenzi mtazamaji wa BACT, kwa niaba ya mkuu wa idara ya habari ninakutakia wakati mzuri na Mungu akutunze. Bye bye hadi wakati mwingine. Usiache kusubscribe, kufollow, kulike na kucomment. Amen.
Hii ni BACT TV.